Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Semaji la Kafu TV, natumaini ubuheri wa afya na unaendelea na shughuli zako za kila siku kama ulivyozipangilia na Mungu anasaidia. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la Kafu TV, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, hasa katika nyanja za michezo pamoja na burudani. Leo hii tunakwenda kutazama katika kikosi cha Simba Sports Club ambapo tukiangalia siku zijazo mbeleni ama siku si nyingi, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili ambapo kikosi cha Simba Sports Club kimejiandaa kutafuta wachezaji waliokuwa na ubora na wenye kuleta manufaa katika timu yao, lakini pia tunaona kuna baadhi ya wachezaji timu ya Simba Sports Club inakwenda kuachana nao ama kumaliza nao mkataba ama kuvunja nao mkataba kama walivyopanga ama walivyokubaliana. Leo hii tunakwenda kutazama katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho mchezaji wake Willy Essomba Onana ambacho kilimsajili katika dirisha dogo la msimu wa huu majira ya mwezi wa pili mwaka 2023. Klabu hiyo ya Simba Sports Club inakwenda ama inaenda kuvunja mkataba naye baada ya mchezaji huyo kuonyesha performance ambayo sio ya kuridhisha kwa viongozi wa Simba Sports Club, lakini pia kwa timu kiujumla, lakini pia hata yeye mwenyewe performance yake haikuweza kuwa nzuri kadri alivyoweza kucheza katika klabu ya Simba ama kwa muda alioweza kucheza katika klabu ya Simba. Nyota huyo Willy Essomba Onana anategemea kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya kutokea huko Afrika Kusini. Klabu hiyo imeweza kutoa maoni ama imeweza kutoa ombi la kumhitaji mchezaji huyo ambaye Simba Sports Club itakwenda kuachana naye katika dirisha dogo la usajili lijalo katika mwezi huu wa 12 mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mchezaji huyo amenyemelewa na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inahitaji huduma yake, na Simba Sports Club wapo tayari kumtoa mchezaji huyo na kumpa uhuru wake na kwenda huko kutafuta riziki nyingine ama kuonyesha kipaji chake katika timu nyingine ili aweze kuendelea mbele katika safari yake ya michezo ama katika safari yake ya mpira wa miguu. Timu ya Simba Sports Club inakaribia kumaliza makubaliano kati yake yeye na timu ya Kaizer Chiefs ya kutokea huko Afrika ya Kusini ambayo inahitaji saini ya mchezaji huyo, na mchezaji huyo yupo tayari kujiunga na vigogo hao wa Afrika ya Kusini ambao ni Kaizer Chiefs, na yupo tayari kushirikiana nao katika mechi atakazoweza kushirikiana nao ama michezo atakayoweza kucheza katika timu hiyo na kutoa huduma yake kama timu hiyo itakavyoweza kuhitaji katika kipindi chote atakachokuwa katika klabu hiyo. Klabu ya Simba sasa ipo sokoni kutafuta wachezaji wengine watakaokuwa mbadala wa wachezaji ambao itaweza kuachana nao katika dirisha dogo hili la usajili lijalo litakalofunguliwa rasmi tarehe ya 16 mwezi wa 12 mwaka huu 2023 na kufungwa mwakani mwaka 2024. Klabu ya Simba Sports Club kwa sasa ikiwa chini ya scouting wake mkuu Mesdada, wapo tayari na wapo katika soko kutafuta wachezaji ambao wataweza kuziba nafasi ama kuziba mapengo ya wachezaji watakaoweza kuachana nao ili waweze kuleta manufaa katika timu hiyo na kuleta mafanikio makubwa katika michezo mbalimbali watakayoweza kuicheza. Hasa tukiangalia timu ya Simba Sports Club inashiriki klabu bingwa Afrika na mpaka sasa imeshaweza kucheza michezo yake mitatu ikiwa na alama 2, hapo maana yake wakiwa wamepoteza mchezo mmoja na kutoa sare michezo miwili. Tutegemee nini katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kwa sasa kipo sokoni kutafuta wachezaji wenye manufaa na watakaoweza kuleta ushindani katika ligi mbalimbali ama michezo mbalimbali watakayoweza kucheza. Ndugu mpenzi Mtazamaji wa Semaji la CAF, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea hasa katika nyanja za michezo pamoja na burudani, hasa katika mpira wa miguu. Asante sana kwa usikivu wako na utazamaji. Asante sana.